Hello guys, karibu tena kwenye channel yetu ya Lumuly Lmage, uko na mimi Francis Tweve. Leo tunaenda kupitia ile ratiba ambayo waliifanya darasa la saba pamoja na format ya mitihani ambayo wameifanya darasa la saba, na tunapitia hivi kwa maana tunajaribu kujikumbusha kile ambacho walifanya, na tunajua hivi karibuni matokeo ya darasa la saba yanakaribia kutoka. So kabla hatujapata matokeo, hebu tuone namna ambavyo mitihani ilivyokuwa. Okay, tukiingia kwenye Google hapo tukaandika NECTA, tukienda sehemu ya kwanza kabisa kuna sehemu imeandikwa format ya mitihani ya kumaliza darasa la saba mwaka 2024. Kwa tunaifungua moja kwa moja ili tuweze kuipitia hii format yetu tuone ilikuwa katika mtindo gani. Lakini tukumbuke pia tuna ratiba ambayo waliweza kuitumia hawa wanafunzi wa darasa la saba. Okay, bado inapakua. Okay, hii ndio ratiba ambayo waliweza kuitumia. Kumbuka mtihani ulianza tarehe 11 mwezi wa 9 2024, ilikuwa ni siku ya Jumatano, na mitihani yao inaonyesha kama hapo, kwa maana walianza na somo la Kiingereza kuanzia saa 2 mpaka saa 3 na dakika 40, na tunaona kulikuwa na mapumziko ya kuanzia saa 3 na dakika 40 mpaka saa 4 na dakika 30. Ikafuata somo la maarifa ya jamii na stadi za kazi, social studies and vocation skills. Baada ya hapo wakaja mapumziko tena, ikaja science na teknolojia. Hiyo siku ya kwanza ikawa imeisha, na Alhamisi pia kukawa kuna somo la hisabati ambalo nalo lilianza saa 2 asubuhi mpaka saa 4. Alafu baada ya hapo ikaja mapumziko, ikaja Kiswahili mapumziko, ukamalizia uraia. Na huku chini kwa kuna maelekezo muhimu yaliyokuwa yanahusiana na hiyo ratiba, kwa maana ya kwamba mtu ahakikisha na ratiba ya mtihani, kuhakikisha unasoma jina la somo la juu la bahasha husika. Kabla ya kufungua bahasha, mpe mtahiniwa asome kwa sauti jina la somo lililoandikwa juu. Haya ni maelekezo ya yule msimamizi wa mtihani wakati anaingia kwenye mtihani husika. Sasa tuje kwenye format yetu. Hii ndiyo format ambayo iliweza kutumika katika mtihani wa darasa la saba, kwa maana elimu ya shule ya msingi. Tukienda moja kwa moja kwenye yaliyomo humu ndani, tuje moja kwa moja kwenye kitu kinaitwa muundo wa mtihani. Kwenye muundo wa mtihani wanasema mtihani wa somo la Kiswahili unatakiwa utakuwa na karatasi moja na utafanyika kwa muda wa lisaa moja na dakika 40 kwa watahiniwa wote, isipokuwa kwa watahiniwa wenye mahitaji maalum ambapo mtihani wao utafanyika kwa saa 1 na dakika 55. Mtihani utakuwa na sehemu A, B na C zenye jumla ya maswali 6 yenye jumla ya vipengele 35. Mtahiniwa atatakiwa kujibu maswali yote yenye jumla ya alama 50. Unaona sasa namna ambavyo hii format kwa maana ya muundo wa mtihani jinsi ulivyokuwa hasa kwenye sehemu ya Kiswahili. Kwa humu ndani wanaendelea kuelezea sehemu A itakuwa na kitu gani, B itakuwa na kitu gani, C. Hivyo ni vitu ambavyo vitakuwepo kwenye hiyo format au vilikuwepo kwenye hiyo format ya mtihani. Alafu kuna kipengele kinaitwa umahiri utakaotainiwa. Umahiri utakaotainiwa katika mtihani wa Kiswahili ni kama ifuatavyo: kuanzisha na kuendeleza mazungumzo katika miktadha mbalimbali, kutumia msamiati katika kuzungumza kwa kuwasilisha hoja kulingana na miktadha mbalimbali, kutumia maandishi katika mawasiliano kulingana na miktadha mbalimbali. Hivi vyote ni vile vitu ambavyo mtu atakuwa wakati anajibu hiyo mitihani yao, vitu atakavyokuwa anaviangalia kwenye hiyo fomati ni hivyo vinavyoonekana hapo.
Hilo lilikuwa ni somo la Kiswahili. Tukitoka hapo tunaenda kwenye somo la Kiingereza na lenyewe limeandikwa katika lugha ya Kiingereza pia. Tunaangalia lengo kubwa la hili somo la Kiingereza. Kwanza ni anasema mtu kujieleza mwenyewe kulingana na hali iliyopo, kutumia zile tunaita ujuzi za kusikiliza, kusoma na kuandika kwa Kiingereza, kutumia ile misamiati kama ya kusikiliza, kuandika na kusoma. Kwa hivyo ni vitu vyote, malengo yao makubwa wanataka kuona hivyo vitu vikiwa applied au vikiwa vinatumika kwenye mtihani huo. Kwa hiyo wanaeleza kila kisehemu na namna ambavyo watakuwa wanafanya tathmini kuona mtu amefanyaje katika hilo eneo. Kwa hapa utaona kila sehemu iko na vile jinsi ambavyo wanafanya hiyo assessment au wanafanya hiyo tathmini yao. Ukija kwenye maarifa ya jamii na stadi za kazi pia utaona kuna malengo ya mtihani yako hapo. Mtihani wa maarifa ya jamii na stadi za kazi unalenga kupima kwa kiwango gani mtahiniwa anaweza kuthamini na kulinda mazingira na rasilimali za taifa, kuthamini uhusiano wa watu na mazingira katika jamii, kutambua na kutumia fursa zilizopo katika mazingira yake na vipengele vingine vyote. Hayo ndo malengo ya hilo somo. Wanapomtungia mtoto mtihani, malengo yake yanakuwa ni hayo. Wanaangalia umahiri mkuu hapo na muundo wa mtihani uko hapo, kwamba mtihani wa maarifa ya jamii nao pia utakuwa na karatasi moja, utatumia lisali moja na nusu, lakini kama mtoto ana mashida kidogo atatumia saa 1 na dakika 45, nayo itakuwa na vipengele ABC zenye maswali jumla 7. Okay. Kwa hiyo katika masomo yote ambayo yameorodheshwa hapo, hizi ndizo format ambazo zipo. Tujaribu kupitia pia na hesabu. Katika hesabu tunasema format ya mtihani wa hisabati imeandaliwa kwa kuzingatia muhtasari wa mwaka 2015 ulioanza kutumika 2017 toleo la 2019. Maswali ya mtihani wa hisabati yatatokana na malengo ya mwanafunzi yaliyowekwa katika muhtasari wa somo la hisabati kwa shule za msingi kuanzia darasa la 3 hadi darasa la 7 mwaka 2019. Aidha, umahiri uliotajwa katika muhtasari wa mwaka 2019 ndio utakaotainiwa ili kubaini umahiri aliyopata mwanafunzi katika miaka 7 ya elimu ya msingi. Kwa hiyo sasa fomati hii yenyewe jinsi ilivyo, ina maswali 45. Fomati iliboreshwa ya mwaka 2020 ikawa na maswali 8 yenye jumla ya vipengele 33 ambayo yametokana katika aina zote 8 za umahiri mahususi zilizotokana na umahiri mkuu wa aina tatu. Lengo la maboresho haya ni kumwezesha mtahiniwa kuendana na mabadiliko ya sayansi na teknolojia yanayotokana duniani kote na ujenzi wa msingi wa umahiri katika masomo ya sekondari ya elimu ya juu. Okay. Twende kwenye muundo sasa wa mtihani. Mtihani wa somo la hisabati utakuwa na karatasi moja pia, lakini wenyewe umeongezeka kidogo. Badala ya saa 1:30 utakuwa na masaa 2. Kwa wale wenye shida basi itakuwa ni masaa 2 na dakika 40. Itakuwa na vipengele A, B na C ambavyo vyenye jumla ya maswali 8 yenye vipengele 33. Mtahiniwa atatakiwa kujibu maswali yote yenye jumla ya alama 50. Sehemu hii itakuwa na swali moja ambalo ni swali la kwanza lenye vipengele 10 katika umahiri mahususi matendo ya kihisabati. Kila kipengele kitakuwa na alama moja na hivyo jumla ya alama katika sehemu ya kwanza zitakuwa ni 10. Okay. Kitoka hapo tunaingia sehemu B ambapo itakuwa na maswali matano. Swali la pili, la tatu, la nne na la tano Na la sita, jumla lina vipengele 18 vya mafumbo kutoka kwenye umahiri mahususi wa aina tano. Swali la pili litakuwa na vipengele sita, kila kipengele alama moja. Swali la tatu na la nne na la tano na la sita yatakuwa na vipengele vitatu na kipengele kitakuwa na alama mbili. Hivyo jumla ya alama katika sehemu hii itakuwa 30. Kwa hapo unaona namna ambavyo wanachanganua ile fomati ambayo vijana wameweza kufanya mtihani. Jedwali la utahini somo la nne la hisabati. Tunaona hapo pia mbinu ambazo wameweza kuziangalia, asilimia za uzito kwa kila umahiri, kutumia dhana ya namba kuwasilisha katika mazingira tofauti, kuna asilimia ziko hapo. Kutumia stadi za mpangilio wa kufumbua mafumbo katika maisha ya kila siku, kuna asilimia ziko hapo mpaka asilimia za mwisho kabisa kwenye kila kipengele zinafika asilimia 100. Vile vile utaenda kuona somo la sayansi na teknolojia nalo wameifafanua hapo. Somo la uraia na maadili nalo wameifafanua hapo. Alafu basi kufika hapo unakuwa umefika mwisho na umeona sasa jinsi ambavyo fomati nzima ya mitihani ambayo vijana walikuwa wameenda kuifanya. Tumeona kabisa kwamba okay, katika mitihani hii wao walikuwa wametengenezewa fomati ya namna gani. Basi nisiwe mwingi wa maneno, ulikuwa na mimi Francis Tweve. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment kama kuna kitu ambacho unatamani tuweze kujifunza kwa pamoja. Nikutakie wakati mwema. Chao.